Wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi amewakashifu vikali wakosoaji wa mswada wa fedha wa mwaka 2026-2027 akiwataja kama wanaofanya siasa duni. Akizungumza katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, Mbadi amewataka wapinzani kuacha kuingiza siasa katika mipangilio ya kifedha ya taifa, akisisitiza kuwa serikali inalenga kuimarisha uchumi kupitia sera za kifedha zilizopangwa na kuidhinishwa na Rais William Ruto. Kunradhi, Mbadi amewahimiza Wakenya kuweza kushikilia serikali na vilevile kuangazia maendeleo. Mswada wa fedha wa mwaka 2026 umeibua hisia kali huku baadhi ya viongozi wa upinzani wakidai kuwa unaleta mzigo mkubwa kwa mwananchi.
When you look at the finance bill of this year, they are the same as 2025. I made a conscious decision when I got into this office that I will not approve any more taxes on the people of Kenya. You will hear people say, "Reject finance bill." Ukiwauliza tuna reject upande gani? Which provision in that bill iko na shida? Wanakuambia tu reject. That is anarchist, an anarchist. That is a person who wants chaos. A country must also be run. People need services.